Makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi wanaimba haleluya, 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 haleluya. Maserafi wanaimba haleluya, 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 haleluya. Maserafi wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi makerubi wanaimba haleluya, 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 amen.
Ndugu mkaguzi, hii ni kwaya namba 4, ina nyimbo tatu. Wimbo wa kwanza ni wimbo mkuu unaotoka katika kitabu cha nyimbo za Kikristo namba 5 toleo la 3. Wimbo huu pigo lake ni 1 ya 4. Pia wimbo huu ufunguo wake ni F. Wimbo wa pili ni wimbo uliobeba kichwa cha mkutano kinachotoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 14, nacho kinasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Wimbo huu pigo lake ni 4 kwa 4 na ufunguo wake ni F. Wimbo wa tatu ni wimbo ambao unaelezea historia fupi ya kanisa letu la Moravian. Wimbo huu ufunguo wake ni E, pigo lake ni 4 kwa 4. Nawatakia usikivu mwema.
Tusitetemeke, mbele yetu kuna bahari, nyuma ni majeshi. Tazama Bwana ametusikia, tutanyamaza na yeye atatenda. Katika vita vya maisha tusitetemeke, mbele yetu kuna bahari, nyuma ni majeshi. Tazama Bwana ametusikia, tutanyamaza na yeye atatenda. Kama Musa tusimame hata tusipoona, kama Musa tuamini hata tukizungukwa. Maana Bwana hatupigani kwa kelele,
Bali
bali kwa amri ya utulivu wa mbinguni. Kama Musa tusimame hata tusipoona, kama Musa tuamini hata tukizungukwa. Maana Bwana hatupigani kwa kelele,
bali
bali kwa amri ya utulivu wa mbinguni.
huyo Bwana Yesu,
Bwana atatupigania, tusifanye haraka, tutulie kwa imani.
mkono wake,
Mkono wake wenye nguvu hutenda kwa njia ambayo macho ya nyama hayaoni leo.
huyo Bwana Yesu,
Bwana atatupigania, tusifanye haraka, tutulie kwa imani.
mkono wake,
Mkono wake wenye nguvu hutenda kwa njia ambayo macho ya nyama hayaoni leo. Tulipochoka tukanyamaza, yeye hajalala, bado anaitenda kazi usiku na mchana. Wakati wa giza na tusiogope, ngome za adui shetani zimeporomoka. Tulipochoka tukanyamaza, yeye hajalala, bado anaitenda kazi usiku na mchana. Wakati wa giza na tusiogope, ngome za adui shetani zimeporomoka. Kama Musa tusimame hata tusipoona, kama Musa tuamini hata tukizungukwa. Maana Bwana hatupigani kwa kelele,
bali
bali kwa amri ya utulivu wa mbinguni. Kama Musa tusimame hata tusipoona, kama Musa tuamini hata tukizungukwa. Maana Bwana hatupigani kwa kelele,
bali.
bali kwa amri ya utulivu ambayo macho ya nyama hayaoni leo. Mwanzilishi wa kwanza wa kanisa letu John Huss alipambana, alihakikisha kweli ya Mungu yahubiriwa hadi Kweli. Mwanzilishi wa kwanza wa kanisa letu John Huss alipambana, alihakikisha kweli ya Mungu yahubiriwa hadi umauti unapompata, alisema kweli. Kwa mara ya kwanza kanisa kuanzishwa Tanzania, mkoani Mbeya, wilayani Rungwe ndiko lilikoanzia. Kwa mara ya kwanza kanisa kuanzishwa Tanzania, mkoani Mbeya, wilayani Rungwe ndiko lilikoanzia. Waasisi wa kanisa la Moraviani walisimama imara kuitetea imani, japokuwa walikutana na misukosuko, lakini bado walisimama kutetea imani. Waasisi wa kanisa la Moraviani walisimama imara kuitetea imani, japokuwa walikutana na misukosuko, lakini bado walisimama kutetea imani.
Ndugu wakaguzi, huu ndio mwisho wa uimbaji wetu. Tunawatakia usikivu mwema kwa kwaya zinazofuata. Asanteni. Maserafi makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi